Ewana ni mwendo wa bandika bandua. Baba la baba. Niwakaribisha katika episodi ya 297. Hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Nini kitakachofuata? Basi twende sambamba. Baba la baba.
के सामने इसके कैरेक्टर पे
Ebwana ni mwendo wa bandika bandua. Hii hapa 297 babla.
अरे तुम ही पूछो ना अपनी,
Anambia Tanu, hebu muulize mama yako.
शायद ये तुम्हें
Huenda labda anaweza akakueleza kwa nini nimefanya haya yote.
किया इन्होंने।
Muulize kwa nini kafanya yote na kuuliza.
मेरी तनु को इस सब में इन्वॉल्व मत करो।
Anasema usijue kumuingiza Tanu katika hii kesi yangu baina yangu mimi na wewe Ayan. Sawa eh?
मैं जो भी बात कर,
Niliyoyafanya haya yote.
क्या जानना चाहते हो कि मैंने ये सब क्यों किया?
Unataka kujua nini? Ya kwamba kwa nini nimefanya yote?
वजह से,
Wewe ndio umesababisha yote haya.
क्योंकि तुमने मुझे ये सब करने के लिए मजबूर कर दिया अयान।
Kwa sababu haya yote umesababisha mimi nifanye kwa kulazimisha Ayan.
और क्या पूछ रहे हो तुम मुझसे कि फालतू से ऐसी कौन सी गलती हुई है?
Unaniuliza nini? Ya kwamba Faltu kafanya kosa gani, si ndio? Eti.
मुझे बताओ अयान, तनु से ऐसी कौन सी गलती हुई थी जो तुमने इसके साथ ऐसा किया?
Una maana mimi sijui Ayan? Kafanya kosa gani mpaka mimi naadhibu kiasi hichi? Eti.
जब से तुम दोनों की शादी हुई है तुमने मेरी तन्नू को एक पल की भी खुशी नहीं दी अयान,
Kwa sababu nyewe baada ya kuweza kufunga ndoa hujawahi kumpa Tanu furaha hata siku moja.
जबकि मेरी तनु
Angalia Tanu wangu.
ने तुम्हें खुश रखने की हर कोशिश की है।
Tanu amejaribu sana kuweza kuitafuta furaha ya ndoa yake lakini hajawahi kuipata siku hata moja.
तुम इसे शादी के मंडप में अकेला छोड़कर चले गए
Siku ya harusi ulimwacha Manda peke yake ukakimbia kwenda kumtafuta huyo msichana.
कि इसने और बदले में क्या मिला इसे? धोखा। और तुम मुझसे पूछ रहे हो कि मैंने ऐसा क्यों किया?
Halafu unasubutu kuniuliza kwamba nimefanya hivi kwa sababu gani?
तो सुनो,
Sasa sikiliza.
मैंने ऐसा इसलिए किया
Mimi nimefanya haya yote.
ताकि फालतू को तुम्हारी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर कर दूं।
Na nimefanya haya yote kwa makusudi kwa sababu nilitaka Faltu katika maisha yangu aende mbali kabisa nisimuone tena.
और मुझे ऐसा करने का कोई पछतावा नहीं।
Na hicho ambacho nilichokifanya kamwe hakuna mtu akweza kusaidia chochote. Bado Faltu atakwenda mbali na mimi tu.
वाह
Safi.
वाह आंटी वाह, क्या बात है।
Safi anti, safi. Vizuri sana.
अपनी बेटी की लाइफ संवारने के लिए की लाइफ
Yaani kwa ajili ya maisha ya mtoto wako unakwenda kuharibu maisha ya binti huyu, si ndio?
पछतावा ही नहीं है।
Hivi unaelewa unachokifanya?
फिर तो मुझे भी कोई पछतावा नहीं होना चाहिए,
Sasa haya ni kama
क्योंकि जिस लड़की को आप बर्बाद कर रही हैं ना, उस लड़की से मैं।
बस करिए मत।
basi matap. Kabla hajazungumza yani binti akamzuia. Alimwambia basi usiongee chochote.
बाबा,
Baba,
आपने कहा था ना कि मैं फालतू को भूल जाऊं
unakumbuka uliniambia nimsahau Faltu
और तनीषा पर ध्यान दूं।
ili niweze kumwatanisha, si ndio?
Trust me बाबा, मैंने बहुत कोशिश की
Lakini nimejaribu sana baba, ila naona mpaka dakika hii baba nimeshindwa.
और शायद आज तक, लेकिन सच जानने के बाद नहीं,
Ukweli utabaki kuwa pale pale baba.
और अब ये सच समझने के बाद मैं कैसे चुप रह जाऊं बाबा,
Sasa baba, ni ukweli nawezaje kuuficha?
कैसे छुपाऊं सबसे फालतू?
Nafichaje ukweli kuhusu Faltu? Faltu kafanyaje?
कुछ नहीं मां,
दोनों का सच है यार।
Kuna nini kinachoendelea? Hamna kitu yote.
गुस्से में है इसलिए कुछ भी।
Ni hasira tu za Ayana, anataka kuzungumza, anataka kuongea kitu ambacho hakina maana.
चलो सब, और
Haya. Yaisha haya. Kila mmoja afuate mambo yake, sawa?
भी जाओ,
Mwambie aondoke. Haya wewe msichana nyumbani kwenu. Haya potea.
तुम कहीं नहीं जाओगी,
Hakuna mahali utakapoenda Faltu. Tum kaina jongi.
कहीं नहीं जाओगी तुम।
Hakuna pa kwenda.
Ayan, मुझे बता बेटा, कौन से सच की बात कर रहे
Ayan, unaweza kuniambia mwanangu? Unataka kuzungumza kweli kuhusu nini?
सच ये है दादी कि तनु से शादी करने से पहले
Anaambia kweli hapa bibi.
मैंने मंदिर में फालतू की मांग में सिंदूर भरा था।
Kabla sijamuoa Tanu kwa mara ya kwanza, Nilishakuwa nimeshampaka Faltu sinduri hekaluni mapema sana. Disco limeingia Masai baba. Sio kwamba Tanu hajui, anajua. Na sio kwamba mama yake hajui, anajua. Baba anajua.
I'm sorry दादी,
Anasema naomba unisamee bibi.
मैं किसी से कुछ नहीं छुपाना चाहता।
Mimi sikutaka nikufiche kwa chochote.
तनु से शादी करने से पहले
Kabla ya kumwoa Tanu,
मैंने मंदिर में फालतू की मांग में सिंदूर लगा।
mimi nilimpaka Faltu sinduri mapema sana hekaluni. Marage yameingia mende. Bundi kadondokea katika sufuria la uji, afu watu wako shughulini baba.
मेरे सर पे चोट लगी थी,
Anasema kichwa changu kilikuwa kinanigonga sana.
मैं
Niliumia kwa kifupi. Kwa hiyo sikuwa najua chochote. Ndio maana muda ule mmenileta hapa nilikuwa nimechanganyikiwa.
बेहोश
Lakini muda huo baada ya kupoteza fahamu, nakumbuka kama vile nilimuona Faltu akiwa na sinduri, lakini nilikuwa sikumbuki ile sinduri alipakwa na nani.
लेकिन फिर भी इसने किसी से कुछ नहीं कहा दादी,
Lakini hata yeye mwenyewe pia Faltu hajawahi kuniambia siku hata moja.
क्योंकि ये नहीं चाहती थी कि तनीषा और मेरे रिश्ते में problem.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe hakutaka kabisa kutenganisha ndoa yangu baina yangu mimi na Tanusha. Ndio maana ilikuwa kila ninapomuuliza anasema yeye ameolewa na mtu mwingine.
आज उसी लड़की से उसका सब कुछ छीन लिया।
Anasema lakini leo hawa tena wanataka kuharibu maisha ya binti asiyekuwa na kosa lolote. Yeye alikubali kuharibu maisha yake kwa sababu ya Tanusha, lakini wao wanataka kuharibu maisha yake kwa sababu gani?
Tanu,
Enough Ayan, मैंने पहले भी कहा है तुमसे।
Inatosha yani.
Accident.
Nilikwambia lakini mapema ya kwamba ile ni swala kama la ajali tu.
Uncle जी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
Anachokizungumza ankali yuko sahihi kabisa. Hiyo ilikuwa ni kama ajali tu.
करो, आज हमारी वजह से ये सब तमाशा हो गया।
Anasema mimi nimesababisha mpaka tamasha limekuwa hivi.
पर थे तो जानो ना,
Na nilikuwa nalifahamu mapema.
आज सबके बीच में कभी ना आना।
Na ndio maana nilikuwa mapema kabisa. Mimi siwezi kurudi huku mapema.
मजबूरी,
Na unalijua hili mapema. Hata mwenyewe nilizungumza na wewe. Nililazimika tu kufanya yote.
कोई मकसद ना था हमारा विश्वास।
Mimi naomba uniamini, sina maana yoyote kung'ang'ania hii ndoa. Mimi naondoka tafadhali.
और कनिका aunty, आपने जो कुछ भी किया अपनी बेटी के लिए किया, इसलिए मैं आपको कुछ बोलना रही
Naweka nikaa anti wewe. Anasema hicho ulichokifanya kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtoto wako, naomba usije ukasahau. Sawa eh?
सबके सामने, ताकि हमारे नाम पर लगा दाग मिट जाए और मैं अकेडमी वापस लौट जाऊं।
Anasema naomba uende ukathibitishe mbele za watu kile ambacho ulichonifanyia mbele za watu wote, ili mimi niweze kurudishwa academy nikaendelee na maisha yangu, nimwache mwanao na maisha yake mengine.
बढ़कर बस हमारे नाम पर लगा दाग साफ हो जाए
Naomba ukaliandike jina langu upya na ukathibitishe mbele za watu kwamba sina kosa.
की तरफ पलट
Nani amekwambia hilo swala? Nani kakwambia hilo swala?
उठो।
Hebu nyanyuka. Nyanyuka kwanza.
मेरे कहने का मतलब कि अब तू ये घर छोड़ के नहीं जा सकती,
Nataka nikwambie kwamba wewe hutaki kuondoka kwenda mahala popote,
क्योंकि ये घर
kwa sababu hii nyumba ni ya kwako.
तुम्हारा है।
Ina maana binti anapokelewa kama mkwe katika hii familia mzee baba. Hehe. Wanakwambia tabasamu Kichina, cheka Kizungu.
Mom
Mama please.
तो देखिए,
Mwangalie Tanu hali yake.
मैंने कहा ना तुम कहीं नहीं जाओगी।
Mimi nimesema mna mahali utakapoenda Faltu, nielewi?
कीजिए माट साहब,
Acha niondoke WhatsApp.
कितनी बार बताऊं कि मारे
Mara ngapi nimekuambia lakini niache nende maisha yangu. Unielewi kwa nini?
और तनीषा जी खुश रहो, मैं बस वही चाहती हूँ। तनीषा जी के एहसानों के बदले अगर मैं इतना भी ना कर पाई ना तो लानत है हमारे लिए। माफ करना, धारे पर इल्जाम लगाए, पर जो मैंने सबूत में देखा मैंने उसी के हिसाब से बात की। पर अच्छा है ना, अब सारी बातें साफ हो गई हैं। तुम्हारा थारे इस घर में और
Anasema nadhani kila kitu kimekuwa wazi. Kila kitu kimeshabainika. Sasa hakuna sababu ya kujificha ficha tena.
बता दे कि हमारे साथ गलत हुआ है,
Nilishasema kwamba labda hili jambo lilitokea bahati mbaya, labda nimekosea.
चली जाऊं।
Wala hapakuwa na sababu yote, niache niondoke. Nimekwambiaje? Hakuna mahali utakapoenda. Si unanielewa?
आज मुझे मत रोको,
Tena naomba usio kwa sababu kuongea kitu kingine tena.
बहुत हिम्मत लगी है सबके सामने सच बोलने में, और अब मैं और बातें नहीं घुमाना चाहता हूं।
Mimi siko tayari kwa hichi ambacho unachokifikiria wewe.
तो आज ये नौबत ही नहीं आती।
Mimi hata kama ni kuondoka na wewe nitaondoka na wewe. Lakini sio kwamba eti uondoke katika hii nyumba. Hilo swala Ayan.
माना कि कनिका से गलती हो गई है, लेकिन से बात करो।
Nakubali kwamba Kanika amekosea. Vipi lakini kuhusu mke wako?
Mission academy में
Mimi nitazungumza na Kanika pamoja na watu wa kule academy ili kusudi binti arudi academy, sawa? Wewe msichana, ondoka hapa.
हम यहाँ से जाओ, तुम यहीं पर खत्म।
Tutafanya mpango tumalize hili jambo. Tutakuja tutakurudisha academy, sawa?
भले ही मैंने जो भी किया किया, लेकिन गलत तो गलत ही होता है।
Hicho ambacho nilichokifanya, najua nimekosea ndio. Hata kama nimefanya kosa nimekubali ni kosa.
मैं अकेडमी में बात करूंगी।
Mimi nitakwenda kuzungumza na watu wa academy.
सामने में फालतू पर जो इल्जाम लगे उन्हें हटा।
Nitamuita Faltu mbele yangu na watu wote na kwenda kuthibitisha kwamba huyu binti hana kosa.
फालतू तुम academy आके मुझसे मिलो।
Faltu, basi wewe nenda, tutakutana na academy, sawa eh?
Ayan, देखो ना तनु मुझसे संभल नहीं।
Ayan, mwangalie mke wako ya Tanu jinsi alivyo basi. Mwangalie please.
Please get up.
Hebu simama mara moja. Kidume kaona siku ya leo ni bora akate mzizi wa fitina.
Sorry Tanu,
Akaambia samahani Tanu.
जो भी हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए।
Kilichotokea kimeshatokea tayari.
I am sorry.
Samahani.
It's okay Ayan,
Usijali Ayan.
आज से हम एक नई शुरुआत करें।
Basi tuanze maisha mapya.
नहीं Tanisha,
Hapana Tanisha.
this is not possible.
Hilo ni swala ambalo haliwezekani.
मैं ये नहीं कर पाऊंगा।
Mimi sitoweza baki na wewe.
ये तुम क्या बोल रहे हो?
Unaongea kitu gani lakini?
Sorry,
Naomba unisamehe.
शायद मुझे तुम्हें ये सब पहले बता देना,
Ni kwamba mimi nilitamani kukuambia tangu mapema sana.
पर तनिषा मैं
Lakini Tanisha, nianzaje kukueleza?
मुझे खुद ही अपनी फीलिंग समझने,
Mimi hisia zangu nilizokuwa nazo nimejaribu sana kuziweka kwako, lakini wapi?
ये समझने में कि
Nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba siwezi nikakaa sehemu ambapo wakati nikiwa sikupendi.
तुमसे प्यार नहीं करता
Ukweli ni kwamba mimi sikupendi Tanisha.
और ना ही कभी कर सकता।
Na haitowezekana kama. Ayan! Hili toto langu vipi hili? Mbona linamwaga mchele tena? Baba kumekucha, anasema hampendi Tanusha. Sasa anampenda nani, Faltu au nani? Inaonekana kwamba Tanu anadondoka talaka hii hapa mzee baba. Acha tukutane katika episodi ya 298 hii hapa.
काम करो, तुम दोनों कल ही तय के लिए निकल जाओ।
मेरी।